TBC1 sasa hivi unajua kwamba haujakosea, uko sehemu sawa kabisa. Unaangalia kipindi cha The Avenue Mawazo Huru na kijana wako Anganile Anga Tonita poa poa. Muda huu kwa nusu saa tutakuwa tunaongea na vijana wenzetu. Unajua kipindi hiki kama ni mara ya kwanza ukiangalia kipindi hiki ni kwamba kipindi hiki tunaongea na vijana mbalimbali wa kibongo ambao kazi yao wanachokifanya wanaweza kucontribute au kubadilisha maisha na mawazo ya vijana wa Kitanzania, au sio? Haijalishi au mwanamuziki, mfanya biashara, yoyote, mradi ni kijana wa kibongo ambaye kazi yake ambayo anaifanya, akiongea na mimi hapa, wewe mawazo yake mawili matatu yataweza kupatia mawazo mapya, maono sehemu nyingine, unajua ile maujanja, au sio? Unaambiwa hivi, mtaani kwetu Uswahilini tunapokaa sisi, wafanyakazi wengi sana ambao wameajiriwa, aidha serikalini au wameajiriwa kama mimi hapa, ndio ambao tunakopa sana kwa kina Mangi. Unajua Mangi wapo na vitabu vyao vile vya kuweka mtu ukija kununua sukari, kukopa sukari, nini chumvi. Wengi ambao wako kwenye yale madeni ya madukani mtaani, wafanya kazi ambao wameajiriwa na sio wafanya biashara. Kwa nini na kwa hivyo? Kwa nini mtu kama sisi ambao tunaajiriwa na kwa mtu unaishi maisha yako, mwisho wa mwezi mshahara umeisha, mwisho wa mwezi mshahara umeisha, ni kwamba wewe hauwezi kuendelea kwa maisha hayo, au sio? Kwa hiyo mwaka jana msanii mmoja kaamua atoe nyimbo ambayo asema sitaki kazi. Na nyimbo hiyo ilizua mijadala mingi sana kiasi kwamba mpaka waziri wetu, waziri wa kazi Mheshimiwa Kabaka aliongelea hiyo kitu. Sasa leo tunaongea naye. Je, bongo kijana anatakiwa kujiajiri au kujiajiri na kwa mazingira hayaruhusu mpaka mtu wengi wabidi tuajiriwe. Tunajua kabisa kwamba duniani, Africa, hata bongo kazi nyingi, kazi hamna. Watu mpaka mtu apate kazi unashukuru Mungu. Lakini je, kujiajiri ni option ambayo ipo, ambayo ni nzuri? Leo tuko na Nikki wa Pili, anatoka kampuni Weusi Kampuni. Yeye ni mwanamuziki na pia ni kijana ambaye anaongea sana majukwaani kwa vijana wengine. Kwa hiyo usiondoke, na baada hapo pia tutapata ujumbe kutoka kwa pia niongea na Mheshimiwa Meya wa Kinondoni, Mheshimiwa Yusuf Mwenda, atakupatia mawazo yake hapo mbeleni. Na pia kama una video yako ambayo umenitumia kwenye namba yangu ya WhatsApp, video ambayo inachekesha, sio video, unajua video nzuri tu, tukiangalia tunacheka, tunaongeza siku za kuishi. Kwa hiyo zaidi yote haya kwenye muda nusu saa, usiondoke. Hiyo remote yako kama vile ya kipembeni afuna tupo pamoja, au sio? Karibu sana.
Cups with the ice, and we do this every night. I ain't check the price.
Kaka, karibu.
Mambo vipi?
Poa poa. Kwanza hiyo t-shirt ni lebo gani?
Hii inaitwa Masanzu na designer ni mshikaji wangu, rafiki yangu anaitwa Aziz Kituko, anapatikana Sinza kwa Remmy.
Okay.
Yeah, na Masanzu nafikiri ni neno la Kipare.
Nimeona sehemu mbili tatu tu watu wamezivaa.
Yeah, ni ame design yake mwenyewe amebuni and then na sisi tunamsupport.
Kwa jamaa kajiajiri.
Yeah, amejiajiri.
Okay, kabla ya kuongea kuhusu hiyo nyimbo yako na mambo ambayo kuhusu mambo ya kazi Bongo, wewe jina lako sio geni kwa Tanzania, sawa? Lakini ningependa kidogo tu ujue historia yako ya kimuziki.
Yeah. Historia yangu kimuziki mimi, muziki ni kitu ambacho nimekuwa nacho. Nikisema maisha yangu nimeanza tuseme kuandika muziki na kurap kuanzia form 1, lakini nimeweza kuingia kwenye mainstream tuseme nilivyokuwa chuo mwaka wa pili baada ya kufanya collaboration na Joh Makini. Ilikuwa 2008, wimbo unaitwa Niaje ni Vipi.
Joh Makini ambao ni kaka yako.
Yeah.
Muda wote huo, kwa nini ulichukua muda mrefu mpaka uko chuo mwaka wa pili kuingia kwenye muziki, yani kama kwenye mainstream music?
Mi kwanza nilikuwa yani mi nilikuwa napenda sana muziki lakini nilikuwa siwazi kwenda studio. Unanielewa?
Okay.
Alafu pia mazingira yangu ya shule na yenyewe. Lakini pia nilikuwa na rekodi ya Arusha lakini kwa siwahi kuzitoa, lakini kwa watu wakisikiliza wanasema kwa nini usipeleke kwenye radio na nini, lakini mimi passion yangu ilikuwa ni muziki sana, lakini haikuwa labda kujulikana au nini, lakini baadaye ndio vitu vikaja vikatokea.
Hapa mtu wangu una masters eh?
Yeah.
Uff. Hivi masters ni watu wenye wajua Kiswahili, masters ni degree mbili, si ndio?
Yeah.
Afuna hapo ningemuuliza Victoria bwana Kiswahili. Kwa Kiswahili nini masters?
Ni shahada ya uzamili.
Shahada ya uzamili. Au una shahada ya uzamili ya nini?
Development Management, au unaweza kusema kwa Kiswahili usimamizi wa maendeleo.
Za maendeleo.
Yeah.
Okay. Uff, sasa una masters, kwa nini hujakaa ofisini kiyoyozi kitambi kidogo nini utulie? Kwa nini unafanya muziki?
Sielewi kwa kweli. Yaani sijui kama dhana ya kwenda shule ni kuajiriwa ofisini au ni kuenda kupata maarifa. Yeah, kwa hiyo mimi naona kwenda shule watu wanasoma ili wapate maarifa.
Na wewe hata tokea mwanzo ukawa unasoma kufikiria kwamba utakuja kuajiriwa.
Siwezi kusema nilifikiria au sikufikiria, unajua nilikuwa siwezi kusema labda nishaona huko mbele itakuwaje, lakini nilikuwa naenda shule upate maarifa, pia unaweza ukaajiriwa, A na B yote ni sawa. Siwezi kusema kwamba eti nilikuwa nimeplan hivi na hivi, hapana. Haya ni matokeo tu yanakuja kulingana na muda na kulingana na mazingira na kile unachofanya. Vitu vyote kwa pamoja vinategemeana.
Na sio nataka kusoma mpaka PhD we doctor. Ni kweli au hapo ndio mwisho?
No, mimi ni mwanafunzi wa PhD sasa hivi pale Mlimani, lakini sio mwanafunzi wa kwenda darasani.
Oh, kudadeki.
Hapana, mimi naandika thesis.
Ah.
Kwa hiyo nafanya taratibu, itakapopita nitagraduate.
Ah.
Yeah.
Kitu kizuri sana. Sasa kuna mtu anasema kwamba nyimbo yako ya Sitaki Kazi ambayo kwanza Waziri Kabaka alivyoiongelea, wewe ulichukuliaje?
Mimi nafikiri kwanza ni kitu kizuri alifanya wimbo ukajulikana, lakini zana yangu sio ile ambayo alisema pale. Ni kweli mimi nilisema vijana wanatakiwa wajiajiri, lakini sikusema pia kwamba na serikali na yenyewe iwaambie vijana wajiajiri. Hapana, mimi naamini serikali ina wajibu mkubwa sana wa kutengeneza ajira kwa ajili ya vijana, kwa sababu hilo ni taji kubwa la kinchi na ni mojawapo ya majukumu makubwa sana serikali yote ile duniani. Lazima wahakikishe kwamba watu wanapata ajira, tena tunasema ajira inaukizi, kwa sababu kama watu hawana ajira, kwa kweli hiyo nchi mazingira yatakuwa magumu. Na kama unafuatilia siasa dunia nzima, kila kiongozi anayekuja madarakani anataka kutafuta uongozi, mojawapo ya swali kubwa la msingi anatakiwa ajibu ni la ajira, atatoa ajira ngapi na situation ya ajira itaendaje, kwa sababu ajira ndo ni kitu kikubwa sana kiuchumi.
Okay.
Yani kama watu hawapati kipato, utakuwa na uchumi wenye tabu sana.
Kuna mtu mmoja ambaye akasikiza nyimbo akahisi kama vile unawalaumu vijana ambao wameajiriwa.
Wameajiriwa? No. Mimi kwa nini niandika ule wimbo? Niandika ule wimbo kulingana na mazingira ambayo yako Tanzania sasa hivi. Ajira imekuwa ngumu sana. Nafikiri hata tunaona interview, unaona watu wanaenda watu 10,000.
Yeah.
Tunaona juzi Diamond Jubilee watu wanajaa, lakini ukifuatilia interview unaweza kukuta labda nafasi ni kama 50 au 20. Kwa hiyo basi, kwa sababu bado mfumo haujatoa majibu ya hilo swali gumu la ajira, mimi nikaona okay, ni vizuri basi hata kwa kijana na yeye ambaye yuko shuleni au yuko mtaani aanze kujenga mentality ya kujiajiri, kwa sababu kwenye uhalisia ambao ajira hakuna.
Ajira
Sio sikuandika kwa kubeza, hapana.
kubeza vijana ambao wameajiriwa.
Lakini kwa sababu kama msanii, ili pia watu waweze kuelewa, nilifanya some trick, unajua niliattack ajira. Kwa hiyo kwamba hata unajua, kwa sababu imani ya kuajiriwa ni kubwa sana miongoni mwetu na ni kitu kizuri. Watu wengi duniani pia, watu wengi sana wanaajiriwa, lakini kwa sababu sasa hakuna kwenye mazingira, kwa hiyo nikaona okay, ni muda sasa sisi vijana tufikirie plan B, kwa sababu plan A inaonekana inashindwa kutoa majibu.
I make my own money, so I spend it how I like. I'm just living life.
Wewe umejiajiri kwenye muziki.
Yeah.
Muziki sasa hivi upo kama miaka 20 na pia vijana wengi sasa hivi wanaingia kwenye muziki kwenye kama moja ya ajira. Unafikiri muziki sasa hivi unalipa? Na nyinyi makampuni wausi kampuni?
Ukisema mziki unalipa au haulipi, nafikiri sio swala la kutolea majibu ya haraka haraka. Ila mimi naweza nikwambia labda ufanye hesabu za ki statistic. Sawa? Mziki umesema kama una miaka 20, si ndio? Unaweza ukacompile idadi ya wanamuziki ambao uliwahi kuwajua, waliwahi kutoka muziki umeanza mpaka sasa hivi. Afu ukagawanya ukaangalia wengi wao wako upande gani, wako kwenye kipato au hawana kipato. Lakini bado kuna factor nyingi pia. Ili muziki pia ukulipe inategemea utakaa kwa muda gani kwenye muziki. Kwa sababu kama utawika mwaka 1, 2, 3, kiukweli kama utaendelea ni kama mtu afanye kazi miaka 3 afu aache kufanya kazi, bado atakuwa katika tatizo la kipato. Lakini muziki bado una changamoto. Muziki unalipa kwamba industry ya muziki inatengeneza hela, lakini bado kuna matatizo ya namna ambavyo ule mgawanyo wa ile mapato yanayotengenezwa na kiwanda cha muziki katika kugawana. Kwa mfano namaanisha nini? Ukiangalia labda redio nyingi au TV nyingi za entertainment, 60% ya mpaka 70% ya content yao ni muziki.
Ni muziki ndio.
Kupitia muziki wanapata prime time, yani watu wengi wanaangalia, wanasikiliza redio za TV. Kupitia ile prime time wanauza matangazo mengi sana ya makampuni ya kibiashara, ambao makampuni yanalipa hela nyingi sana. Kwa hiyo ukiangalia ile barabara ni wasanii wametengeneza uwanja ambao matangazo yanaweza kauzwa na makampuni ya biashara yakaendelea kufanya biashara kubwa, kuuza bidhaa zao kwa sababu watu wanasikia matangazo yao na wakalipa hela nyingi sana ya matangazo, lakini wasanii wanakuwa hawafaidiki na hiyo biashara ambayo inakuwa imeendelea hapo juu ya barabara ambao wao wametangaza.
Yeah.
Umenielewa?
Okay. Sana sana kuelewa sana.
Kwa hiyo kuna changamoto kama hiyo.
Kwa hiyo pesa ipo kwenye muziki lakini wale ambao watengenezaji wenyewe wa muziki hawapati.
Lakini ule mgawanyo wake hawafaidiki kutokana na kwanza mazingira ya usimamizi ni mabovu. Umenielewa? Kwa mfano mwaka jana tulisikia kwamba takwimu wanasema hizi nani miito ya kupiga simu unasikiliza, walisema total revenue, mapato yale kwa ujumla ilikuwa ni bilioni 44.
Ringtones.
Lakini sijui kama hata kuna msanii amepata milioni 50 kutoka kwenye hiyo miito. Na ukiangalia pia mgawanyo asilimia, yeah, unaona karibuni 70% inaenda kwenye kampuni ya simu.
Maana tayari nipo nakupigia nasikia mwito wako. Ndio.
Bado content provider naye anachukua karibuni 20%, na kwa unakuta artist anapata kama 6% au umeshanisoma?
Ndio. Wewe nyinyi mna kampuni yenu. Nadhani na vijana wengine wengi ambao wafanya muziki pia nadhani wameshaanzisha hiyo kwamba mtu mwanamuziki lakini pia ni mfanyabiashara.
Yeah.
Unafikiri
Na nafikiri pia sisi zana ya kuwa na kampuni ni kwamba kwa mfano labda Joh Makini anataka kufanya launch ya, au sisi tunataka kufanya launch kama tulivyofanya tour yetu ile.
Ndio.
Ukienda kwa kampuni kuomba sponsorship, kampuni haiwezi kumpa hela mtu binafsi. Kampuni wanatoa hela kwa kampuni.
Kwa kampuni, okay.
Kwa hiyo tukaona mara nyingi tulikuwa tunashindwa labda kupata sponsor kwa sababu hatujajirasimisha. Kwa hiyo kuna faida ya biashara yote ilikuwa rasmi. Kwa hiyo ndio maana tukatafuta kitu ambacho kitatufanya tuwe tumerasimika, ndio tukatengeneza kampuni ya Weusi.
Okay. Unafikiri hiyo inaweza kusaidia hata watu wengine, vijana wengine ambao wanafanya muziki wakiwa na hiyo approach kwamba tuwe na kampuni yetu, inaweza kusaidia kwenye kipato?
Yeah, inasaidia kwa sababu kwanza inakujengea uaminifu, mtu wengi anaweza kufanya kazi na wewe. Kwa hiyo pia uaminifu najua ni mojawapo ya njia ya kuongeza kipato.
Okay.
Halafu unapokuwa umejirasimisha unaweza kupata faida nyingi.
Sasa.
Yeah, yani watu wengi wanaweza kudeal na wewe kwa sababu watakuwa wanakuamini, una stamp, unapatikana wapi, inakuwa rahisi.
Wewe unafikiri issue ya kutokuwa na kazi Tanzania au ukosefu wa kazi au ukosefu wa kazi za kutosha inatokana na nini?
Si uchumi au yani ukuaji wa watu, uchumi hautengenezi nafasi za kutosha kukizi watu wanaoingia kwenye ile soko la uchumi. Na tunaona hatuna viwanda, viwanda vinaanguka, na viwanda ni mojawapo ya engine kubwa sana kutengeneza ajira.
I make my own money, so I spend it how I like. I'm just living life.
Ulipata nafasi ya kuongea, kumhutubia Rais Roshavu.
Yeah.
Kwanza ilikuja mpaka ukapata nafasi ya wewe kuongea na rais?
Ile ilikuwa ni kampeni ya wasanii ya ilikuwa ni miaka mingapi hiyo, 50 ya Muungano.
Ndio.
Kwa hiyo tukasema hebu na sisi wasanii tuseme kitu kuhusiana na Muungano. Kwa hiyo bahati nzuri wasanii wakanipendekeza mimi ni
Kwa nini wakupendekeza wewe?
siwezi kujua.
Au wenyewe ujipigia shavu?
Hapana, tusijipigie shavu. Wasanii tu wenyewe waliona kwamba wanafikiri mimi naweza nikaandaa speech na nikatoa speech kulingana na
Ah, kwa hiyo ilibidi uandae speech kabisa mwenyewe au kuna watu kundi mkabidi muandae wewe mwenyewe?
yeah, niliandaa hapana, niliandaa mwenyewe. Yeah. Nilikuwa nitaka niongee kuhusu uzalendo.
Ndio.
Kwa hiyo nilijaribu kusema kwa nini Mtanzania ajivunie nchi yake basi.
Okay.
Yeah.
Unafikiri ungepata nafasi ya kuongea na JK kuhusu ajira ya Tanzania ungemwambia nini?
Nikamwambia kwanza naomba serikali irudi kusimamia uchumi, isiachie sekta binafsi.
Okay.
Naamini serikali kupitia makampuni ya hii mifuko ya pension kama PPF na mengine mengi.
Yeah.
Kuna hela nyingi sana tunaona wajenga mahoteli na nini. Watumie hizo hela kufanya uwekezaji, kujenga viwanda. Tunahitaji kuwa na viwanda kama vile vya zamani vya Urafiki, viwanda ambavyo tunasema labor intensive industry, zinaajiri watu wengi. Mwatex, Sungura Tex, lakini sio lazima viwe vya nguo vya nini, lakini tunahitaji kuwa na viwanda.
Kuna viwanda vijana wapate kazi.
Yeah. Na mimi narudia kwenye pointi yangu, tunahitaji serikali kurudi kwenye uchumi, sababu sisi tunapigana zaidi kuachia sekta binafsi, lakini sifa kubwa ya sekta binafsi inatafuta profit, haitafuti kuinua ustawi wa wananchi. Lakini serikali mara nyingi itakuwa ina lengo la kuinua ustawi wa wananchi.
Hakuna
Mimi naona bado sekta binafsi ni changamoto kubwa kwa Watanzania.
lazima waisimamie ya kutosha.
Yeah, kwa mfano mimi nikwambie, Dar es Salaam sasa hivi kumpeleka mtoto kindergarten shilingi ngapi? Karibuni milioni 1.5, milioni 2 kwa mwaka.
Mtoto mdogo like wa chekechea
Hizi shule za kindergarten, chekechea. Na watu wengi sasa hivi wanaenda kwenye shule za private kwa sababu shule za umma zinaonekana zinafanya vibaya. Kwa hiyo unaposema kama labda unataka uachie sekta binafsi, hakikisha pia sekta ya umma unajenga iwe na nguvu. Then ubora unapatikana kwenye sekta binafsi ambao watu wengi hawana uwezo wa kulipia hizo.
ni gari ya.
Inakuwa ni changamoto kubwa. Sasa hivi tuna mifumo miwili ya elimu. Kuna wanafunzi anaingia kama mimi daraja 2 anasoma kwa Kiswahili la kwanza mpaka form 4.
mpaka la kwanza mpaka la saba, mwingine anaingia anasoma kwa Kiingereza.
Kiingereza.
Kwa hiyo tayari hata elimu yenyewe inatoa watu wa picha mbili tofauti.
Inakuwa iko balance.
Cups with the ice and we do this every night. I ain't check the price.
Hiyo kampeni yenu ambayo mmeongelea kuhusu kuhamasisha kuhusu uzalendo imeishia wapi?
Ile naiaminia Tanzania.
Yeah.
Tulitengeneza wimbo na tulitoa ile pia ile speech, tulifanya pia tamasha Dodoma. Kwa hiyo kwa kiwango kile sawa, lakini
Okay. Maana tunaingia mwaka wa uchaguzi.
yeah, of course kuiaminia Tanzania sio tu hiyo kampeni ya wasanii. Nafikiri ingekuwa ni kampeni ya kila Mtanzania kuonesha kwamba kwa nini anaiaminia nchi yake, lakini kwa mazuri na mabaya yake yote yaweke wazi, alafu ndio tuseme tunaiaminia Tanzania.
Yeah. Mwaka huu uchaguzi nafasi ya wasanii ikoje?
Wasanii wana nafasi kubwa kwa sababu wasanii ni watu ambao wanaweza kwa pull crowd, wanaweza kuvuta crowd.
Kwanza unaongea kama mwanasiasa, wewe mwanasiasa. Okay, pointi zako kama vile niambie.
Mimi sio mwanasiasa.
Wewe upo active kwenye siasa? Niambie tu ukweli.
Napenda kufanya uchambuzi na kingine ni kwamba kila mtu yupo active kwenye siasa ila hatujui. Unajua unapokuwa umeenda,
Yaani unajibu kama mwanasiasa.
hapana, ngoja nikwambie. Unapokuwa unaenda asubuhi kwenda kazini, unasukumana kwenye kitu, kwenye nani, kwenye daladala pale.
Mjadala.
Ni siasa ile. Kwa sababu siasa si ndio inasimamia miundombinu, inasimamia huduma za afya, inasimamia kila kitu.
Yeah, true, kweli.
Kwa hiyo hata kama ukijidanganya ukisema ufuatilie siasa, kwanza ndio utakuwa unapotea.
Lazima kwa maisha lazima utaikuta tu.
100% maisha yako inaathiriwa na siasa. Umeona kwa mfano mfumo ambao unaongoza uchumi sasa hivi. Siasa ndio iliamua sasa tuende kwenye mfumo wa ubinafsi na soko huria.
Kweli. Yeah.
Na siasa kipindi cha Mwalimu ndio iliamua okay, tuende kwenye mfumo wa serikali kusimamia uchumi.
Twende kwenye. Yeah.
Kwa hiyo siasa inaathiri maisha yetu 100%. Kwa hiyo
Unafikiri kwa nini vijana wengi hatupigi kura? Hiyo swali tu la kizushi. Kwa nini si wengi vijana bwana hiyo siasa hata kupiga kura mtu unapuuzia?
yeah, nafikiri mimi naweza nikasema ni kwamba vijana wengi wanadhani hamna uhusiano wa moja kwa moja kati ya siasa na maisha yao. Na hapo ndo wanatengeneza loophole ambalo hayo ambayo tunakuwa tunayapigia kila siku kelele ndo sisi tumeyatengeneza pia.
Ambao ni kosa.
Kwa hiyo ni vizuri vijana tukaenda kupiga kura na tukachagua viongozi ambao wanafanana na ndoto zetu, kile ambacho sisi tunakiota na tunataka kukifanya. Unaona kwamba okay, huyu jamaa nikienda kesho kutwa nikamwambia mimi ni msanii hawezi kuniona kama muuni. Anaweza kuona kwamba okay, sanaa ni ajira tu. Na labda kuvaa nilivyovaa ni kama actor kwenye movie ana play character fulani tu.
Yeah, kweli, yeah.
Haimdefine yeye ni nani. Unajua kuna mavazi kulingana na tasnia.
Kweli.
Ukienda kanisani kuna mavazi ya papa, ukienda mahakamani kuna yale mavazi yao wanavaa. Wewe kumuona yule hakimu unaweza kumuona kichaa. Sasa kwa nini inapokuja msanii labda nimesuka unaniona muuni, hauoni kama eneo langu la kazi la nitaka niwe vile. Kwa hiyo ni vizuri kwa vijana tuangalie sasa tunachagua viongozi kama hao.
Okay. Okay, kuna mtu mmoja anaitwa Jafet Milton bwana anakata Bata Kimanga. Anakuuliza kuhusu swala la Panya Road, vijana ambao walisumbua muda fulani hivi. Unafikiri kwamba labda ukosefu wa ajira pia unachangia watu vijana kama hawa kuwepo?
Yeah, sasa unapokuwa na kundi kubwa la watu hawana kazi, hawana elimu. Alafu pia vijana sisi ndoto zetu zinafanana, haijalishi ni kijana wa Masaki, wa Manzese, wa Daraja Mbili, wa Njiro. Kila kijana anataka kuwa vizuri. Kila kijana anataka kuishi kwa furaha, anataka apate mavazi mazuri, apate makazi ambayo yanajikimu. Sasa unapokuwa na mfumo ambao unamnyima kijana kufanya kitu kama hizo, kama hicho, atatafuta namna yake ya kufanikisha mambo kama hayo. Alafu hiyo Panya Road ni kwa sababu labda wamefanya wamepita huko watoto wamewasikia, lakini hao wako kila siku na wanaumiza watu sana. Victim, waathirika wako. Mimi nimezaliwa mitaa ya Uswahilini. Kila siku watu wananyongwa, wanachomwa visu, wanafanya nini. Hiyo ni problem kubwa.
Unafikiri solution ya kupata vijana ambao wanaweza wakawa vijana bora kutumikia taifa hili in terms of kielimu na kitu chochote, solution ni nini kwa sasa hivi ambapo tupofika sasa?
Kwanza lazima uwe na training nzuri, yani namaanisha shule.
Kwa sisi ambao labda mtu hajasoma, mtu kisha kuwa mtu mzima hajasoma na hana kazi, afanye nini?
Sasa lazima uwe na mfumo ambao unaangalia kundi kama hilo. Kwa mfano, nimekupa mfano sasa wakati tunaongea. Mwalimu wakati anajenga hivyo viwanda vya kuchukua watu wengi, vilikuwa havichukui sana watu wengi wasomi.
Kwa vile watu ambao
Wanaweza kupata kada. Kwa hiyo sasa sisi tuna confusion sasa hivi. Una kundi la watu ambao hawajaenda shule, afu unatengeneza mfumo ambao unataka watu ambao wamequalify sana.
Ndio.
Umenisoma? Kwa hiyo inakuwa sio issue. Cha msingi ni kwamba lazima utengeneze mfumo ambao utaendana na mazingira ambayo yapo kwa wakati huo. Kwa hiyo kama tunakaa chini tunatengeneza mikakati ya ajira, lazima tufikirie kundi kubwa la watu ambao wameishia darasa la 7 na hawana ujuzi.
Tuli kwenye muziki. Ah no, kuna swali lingine hapa kwamba una girlfriend au mchumba au okay.
Na girlfriend ya.
Najua jina huwezi kuniambia.
Yeah, itakuwa hata hivyo sio sahihi kumtaja kwa sababu mimi na yeye hatukukubaliana kwamba niende kumsema kwenye public.
Okay, hii swali ambayo mtu kanitumia kwenye WhatsApp. Unajua mtu anaambia anatuma maswali yako ananiambia na kwamba matarajio yako baadaye nini?
Yeah. Matarajio yangu baadaye kuwa mwanamuziki bora zaidi
No, kwenye uhusiano wako sasa hivi.
wa kimahusiano ya nani?
Yaani kwamba unategemea kuoa labda unafanya.
Kuwa na kawaida hiyo, kila mtu kuoa, kuwa na familia, yani hiyo si kama kunywa maji.
I make my own money, so I spend it how I like. I'm just living life.
Muziki ni ajira ambayo mimi naiheshimu sana.
Yeah, na inaweza kuajiri watu wengi sana na nashangaa kwa nini yani haitolewi macho yani.
Na vijana wengi sana. Lakini muziki wa Tanzania umekuwa. Hebu wewe mwenyewe angalia. Okay, rais ambaye tunaye sasa hivi. Kwangu mimi, mawazo yangu mimi, unaweza ukanipinga ni kwamba kachangia sana muziki wa Bongo Flava kukubaliki.
Yeah, ametoa nafasi, amefanya kwanza na mimi nampongeza. Kwanza unajua unapoalika wasanii na anza kuingia Ikulu na nini. Una pia umejengea mziki hadhi, hata watu wengine wanatizama wanaona kumbe okay, kumbe msanii naye ana hadhi.
Ilikuwa haitokeagi hiyo. Najua kuna madigi ambao walikuwa wasikilizaji muziki wa Bongo Flava, lakini alipomuona JK na wasanii wakaukubali muziki.
Yeah. Yaani kwa rais kwa kipande hicho ametisha, lakini bado pia kuna changamoto.
Naam.
Kila ni hatua, kila kitu ni hatua. Kwa hiyo bado kuna mziki una changamoto nyingi na ambazo zikifanyiwa kazi mziki utakuwa ni kitu kina manufaa sana.
Vijana ambao wanataka kufanya muziki sasa hivi Bongo, ambao changamoto hizo wanazijua, wafanye nini ili waweze kufanikiwa?
Kwa msanii mdogo anayeanza kwanza,
Ambao anaanza, ambao sasa hivi anakusikiliza na mwanamuziki ambao anaanza.
kwa msanii mdogo anayeanza kwanza, kitu cha kwanza ajijenge, atamani kuwa msanii bora, asitamani kuwa mtu maarufu.
Atamani
Atamani kuwa msanii bora, sio kuwa mtu maarufu.
sio mtu maarufu.
Yeah.
Tofauti yake nini?
Kuna tofauti kubwa sana. Unaweza kuwa mtu maarufu lakini wewe sio msanii bora. Alafu hautadumu, lakini ukiwa msanii bora utakuwa miaka mingi kama kina Bob Marley, kina Michael Jackson, kina Juma Nature, kina Joh Makini. Yeah.
Okay. Neno lako la mwisho kwa kijana ambaye yuko mtaani, hana kazi, lakini ndio hivyo ana hustle ili atoke, unaambia nini?
Mimi kwa kijana ambaye yuko mtaani nataka niwaambie kwamba kujifunza ni kitu cha msingi sana. Sio kujifunza kwenda shule. Kwa mfano, mimi labda naweza okay, siwezi kumtaja jina.
Yeah.
Kuna kijana mimi namjua pale mtaani kwetu alikuwa anakaa mtaani kama vijana wengine, lakini yeye akaanza kubeba zege. Akaanza kubeba zege, baadaye taratibu amekuwa kule mpaka sasa hivi ni fundi, sasa hivi habebi tena zege.
Ah.
Yeah, anakuwa ni fundi, unampa nyumba yako kwa sababu sisi mtaani watu wengi hatujengi kwa kutumia labda wakandarasi wa chuo, tunajenga kama mafundi wa kawaida. Kwa hiyo kuna nafasi nyingi pia bado kwa vijana kujifunza vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikawaajiri.
Ndio maana nakwambia, yani mtu mwenyewe juhudi zako binafsi.
Yeah. Yaani kuliko ukae kijiweni miaka 5.
Umeona?
Ni bora ukaenda garage ukajifunza kutengeneza gari miaka 5, utakuwa uko mbele zaidi. Na ukienda kuliko yule ambaye anakaa sana.
Kuliko yule ambaye anakaa kijiweni analalamika.
Yeah, ni bora ukajifunza kuweka tiles. Baada ya miaka 5 utakuwa wewe uko gwiji, ukajifunza kuweka vioo, ukajifunza mziki.
Yeah.
Kwa hiyo bado study vitu vya kufanya bado pia viko vingi. Kwa hiyo kukaa sio suluhisho la kusolve tatizo lolote. Lakini ukipoteza mwaka mmoja kwenye kitu fulani, mwaka unaokuja hautakuwa sehemu ile ambayo ulianza, utakuwa umekua, umekua.
True that, true that, true that, true that. Okay. Osi kampuni mnategemea nini labda kufanya mwaka huu?
Mwaka huu tunataka kwenda mbele zaidi.
Kwanza mnatoa ajira
Yeah, tunatoa ajira.
na kuna watu jinsi ya kuapply nini?
Tunatoa hatutoi kwa namna hiyo moja kwa moja. Ngoja nikwambie.
Ehe.
Sisi tukienda kufanya concert kwenye club, labda nikwambie show yetu labda ile ya Arusha iliingiza karibu watu 2000.
Ah. Ah, okay.
Sawa, umeshanisoma. Wanakunywa vinywaji pale. Watu wamepata ajira. Si ndio?
Yeah.
Tunalipa kodi, tunalipa stage, tunalipa sound, tunakata tiketi za ndege au za basi kusafiri. Huko kote unakopita ni unaacha hizo, ni watu wanapata kipato.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo tunatoa ajira katika namna hiyo.
Ulikuwa unasema mnafanya nini mwaka huu?
Mwaka huu tunaenda mbele zaidi, tunataka tufanye kwanza collab za kimataifa. Kama wimbo wetu wa Gero umeusikia, tumeutoa remix, tumefikisha watu wa Kenya, Uganda.
Yeah. Video bado lakini eh?
Video bado.
Joh Makini pia mwaka huu amefanya collaboration na wasanii wawili wa Nigeria, bado hazijatoka.
Wow. Okay.
Tumefanya pia collaboration na Sauti Sol
Wa Kenya.
wa Kenya. Kwa hiyo tuseme malengo yetu mwaka jana ilikuwa ni kupata fan base kubwa sana nchini, tushafanikiwa hilo. Kwa sasa hivi tunajaribu kupata fan base kubwa Africa Mashariki na Africa kwa ujumla.
Unafikiri muziki wa bongo unaweza ukahiti nje ya Africa?
Yeah, mziki hauna lugha ya mziki.
Kweli?
Kwani wewe unajua maana kuchikuchotai? Lakini si unasikiliza, kuna watu wote wanasikiliza.
Yeah. Wasanii wapi wenyewe hamwapokei au bado?
Sasa sijajua kwa kuna shirikiana nao, lakini kuingiza kwenye kampuni yetu kwa kweli bado ni changa.
Kwenye kampuni management ya wasanii nini?
Bado sisi wenyewe bado tunajifunza. Kwa hiyo tukiwa vizuri, tukishajua ABC zote tunaweza kusema okay.
Okay.
Sababu kama unamchukua msanii alafu baadaye ukaja ukamwishia naye njiani, utakuwa umempotezea muda wake.
Yeah, kweli kweli. Poa poa.
Yeah.
Kaka bwana, all the best bwana. Shukrani sana.
Bana, asante
Lolote la kuongea zaidi?
sana. Nashukuru kupata hii platform na sisi watu wa kawaida watu wanatusikiliza tunaongea.
Na bwana, nashukuru sana kwa Kituko.
Yeah, kwa Kituko Sinza kwa Remi, wewe si unakuja pale unapajua, na nawaambia watu wengi waje, kuna brandi za weusi.
Mombasa kuja nao moja. Yeah, kweli kweli.
Kwa hiyo wao wanaweza kwa yeah, kwa Kituko, au ukinifuata mimi kwenye page yangu ya Instagram @Nikki wa Pili au Joh Makini, unaweza kupata.
Yeah, mna nguo zenu bwana, hebu niambie, wanazipata wapi?
Tuna sasa hivi tuna cap, tuna kaush, tuna tracksuit, tuna pants.
Okay. Na mmeuza kweli?
Yeah, na tunaendelea kuuza.
Okay.
Yeah.
Changamoto za counterfeit nini zile fake fake ni watu ambao wanatengeneza mtaani?
Ziko nyingi. Lakini pia hiyo inatokana na kwamba pia sisi wenyewe tumetangaza sana bidhaa yetu, watu wengi wanaijua, lakini tumeshindwa kufikia watu wengi.
Kuwafikia wengi zaidi.
Kwa hiyo kule hatujafika, mtu mwingine anaona hii fursa hii.
Tunatumia fake. Lakini zote ajira hizo lakini.
Anagonga.
So mbaya.
Si ndio nikwambia tunatoa ajira.
Poa kaka, shukrani sana bwana.
Poa bana pia.
Shukrani sana bwana.
Asante sana.
Ah, poa poa.
Haya.
Vijana, mimi mwenyewe kwanza ni kijana na nime bahati nzuri tu nishukuru Mungu, nimeanza nafasi nikiwa kijana sana, lakini nilikuwa najitambua, najua nataka kufanya nini. Kujitambua manake najua mapungufu yangu, najua strengths zangu, lakini pia najua nataka nini katika maisha yangu na nafanya nini kufikia nachokitaka katika maisha yangu. Kwa hiyo hii hata kwa vijana wengine pia, kwanza lazima wajitambue kwamba wewe ni nani, una vipawa vipi, mambo gani unayaweza, yapi ni mapungufu yako. Kwa yale unayoyaweza unayaimarisha zaidi, yale ambayo huyawezi unatafuta njia ya kuyafanya uyaweze. Then ukishajitambua sasa ujue unataka nini. Ukishajua unataka nini, unaanza kufanya hicho. Sasa hili la kwanza, lakini la pili tujue hakuna mkato kwenye maisha. Ni lazima ufanye kazi kwa bidii kufikia unachokitaka. Ni lazima uwe na nidhamu na ni lazima ujitume sana.
Timu nzima shukrani sana bwana Isa Mbengwa, Samuel Mshana ambaye kwenye kamera, Isa Mbengwa kwenye sauti, Samuel Kiando nyuma pale na wote wote. Shukrani sana jamani, na mwaka jana nimaliza vizuri kwa sababu gani? Mwaka jana msela wangu Josette Benda alioa. Kama umesikia Nick naye anategemea baadaye kuoa. Vijana oeni jamani, au sio? Shukrani sana kwa watu wote. Peace and love, amani kwenu. Na mwaka huu pia tutembelea vyuo vikuu ambao nimeshaongea nao vyuo mbalimbali. Ambapo tutembelea vyuo hivyo, tutaongea na vijana mbalimbali, kubadilisha mawazo, au sio? Kwa hiyo peace, peace and love. Shukrani sana kutumia muda wako huu kuangalia The Avenue Mawazo Huru. Mpaka next time, I'm out.
Man, I see it.
Y'all want it done it now. And they, everybody wanna be like G. Y'all can't be like G. Look at my watch, look at my wrist. Nothing like your man, he ain't shining like this. I'm nothing like your man, he ain't.
Nimemaliza poa. Kyando. Tuko poa?
Hey, I came so far from the bottom, couldn't even see the